Niaje wazito, welcome back to my YouTube channel. Na kawe ni member mpya, hebu subscribe hapa please. Hapa chini hapa subscribe. Niwe naambia hebu subscribe hapa please ili tu support hii channel yetu. And leo I'm back with a very interesting video kama kawaida. Leo nataka kumwambia story ya campus ni kaa TBT. Nakumbuka ilikuwa day fulani hapo 2017, ilikuwa third year. Nimemaliza exam, mimi sitaki kwenda mtaa. Juu nilikuwa najua mtaa, mtaa freedom ukienda huko imekata yote na madhi. Madhi hapana mchezo. Then huko kazi ni kaya slave trade. Like huko unafanya kazi ulipwi. Hiyo ni kawaida. Shida ilikuwa moja tu, nilikuwa msoto mbaya. Mbele nyuma nilikuwa na so. Na hiyo ndio life ya comrade. So mimi nikaona sasa itakuwaje. Juu nilikuwa hapo 22nd deck. Nikaona hapa na niko na so kwa mfuko, nitafanya hivi, nunue unga kg moja. Juu nilikuwa natoka 75 bob, sukuma za 15 hapo, ka kitunguu kanyanya so iishe. Nikule hii siku na hii siku ingine. Then 24th ni home. So mi lunch sikukula, nikajua leo napika sapa mapema. So 6 kufika, mi nuo kwa shop nikabuy vitu zangu, oh, nikaenda nikasema saa nikupika. Nikaekelea maji hapo, ikaanza kuboil. Mi unga teketeke niko na psych, juu njaa ilikuwa imenipeleka mbaya. So ile time tu maji imechemka hivi nikaweka kaunga, nikaenda hivi kusta mara ya kwanza, ya pili sema gas kuisha. Nikajua hii ni ngori ngori. Hiyo sasa sikuwa najua nitafanya nini. Kwa plot wase wote walikuwa wamehome ta. Unajua nilikuwa nimetoka hostel, nilikuwa nimejichocha niende nikae rentals, nikachukua ka bed sitter yenye haikuwa na sheet. Nilikuwa tu na kameko na kamattress, nilikuwa nimeweka chini kwa floor. So hiyo hao ilikuwa tu inakaa tu pitch. So mimi nikaona hapa itakuwaje? Wase wamehome, wase wamebaki ni bishti yangu mwingine, madhe fulani wa plot sikuwa naongelesha na landlord. Nikaona hii ni ngori. Nikaamua kama mbaya mbaya kwa bishti yangu. Ni aje Morio, si uniokole kagas. Ananiambia hoi Morio, mimi yangu iliisha asubuhi, hata nimekula kwa hoteli. Nikajua kimeumana. So option ilikuwa tu mbili. Either kwenda kwa madhe siongeleshangi ama kwa landlord. Na yote ilikuwa ngori. Huyu madhe siongeleshi na landlord sikuwa nimelipa rent. Nilikuwa nataka nihepe mtaa deck ili nisilipe nikam Januari nihame. Nikashindwa sana nitafanya nini. Ai Morio wangu, mimi nikaona hapa acha tu niende kwa huyu madhe, juu ndio option easy ya kuliko kwenda kwa landlord. So nikaenda kwa huyu madhe sniper, nikanock, nikamwambia ni aje, nikaanza kusmile. Shida ilikuwa ile time tu niliingia nilisikia kitunguu shh. Kuchungulia naona maviazi pale, maviazi zilikuwa pale na kamchele iko hapo bado haijapikwa. Nikajua kimeumana. Juu saa ugali yangu ilikuwa imeanza kuboil, nimesta na sasa anaanza kupika. Nikajua hapa sasa isaidiwa gas. So akaniuliza rada ni gani? Nikamwambia mi simu yangu haina charge, nilikuwa nataka kujua ni saa ngapi. Akaniambia uko sure? Nikamwambia mimi nataka tu kujua ni saa ngapi. Akaangalia akaniambia ni 7. Sasa nikaona sasa option ni kwenda kwa landlord. Nilikuwa najua hii ni noma. Sasa nitafanya nini? Nikaombao. Nikakaa hivyo nikaona, nikae njaa, nilale njaa ama niende kwa landlord. Nikaona kama mbaya mbaya. Mimi huyo. Nikachukua, nikajua nitachachisha mbaya. Nilienda na ugali venye tu ilikuwa na kabeseni ka sukuma na sufuria mbili. Mimi nikaenda tu kwake nikanoka. Landlord ako ameingia, nikajua ni bahati. Bibi yake alikuwa mtu mpoa tu. Nikamwambia ni aje poa poa. Nikamwambia mimi nimepatwa na ngori, kagas kameisha na sijakula. Unaona ugali venye iko. So nisaidie tu dakika 2 nipike teketeke alafu nijikate. Kuangalia hivyo nikajua oh, landlord ako rada ni safi, rada ni safi. Shida ilikuwa oven. Ai, mi oven nimeitumia wapi? Mimi nilikuwa natumia meko. Nikaona saa hizi mtu anawasha na gani? Yeah. Nikaanza kutwist mabato na hapo. Madhaka akaniambia wewe chunga usinichomee nyumba. Ai, akakuja akanioperate nikamwambia iko sawa. Mimi kupika kupika sembe ikaiva, kastu stew. Kidogo kidogo nikasikia kwa mlango hodi hodi. Guess ni nani? Landlord akaingia. Sema kustuka buda. Nikasema nitafanya nini? Kauliza bibi yake, ai, kwani will employ houseboy? Nikashindwa rada nikaenda. Wacha angalia ona ni mimi. Ananiambia kijana kijana kijana, hujalipa rent. Ama umeamua kuja kupika ngako wangu mpaka ijilipe. Nikajua hii ni ngori, nikamwambia iza, hata nilikuwa napanga kukulipa kesho ni venye kagas kameisha sijui nini. Nikamwambia acha story zako kijana, tunamjua. Sio wa kwanza. Sio wa kwanza kijana, rent ya kila hautoki huku bila rent. Msee mpaka appetite yenye nilikuwa nayo kwanza ikashuka. Mimi nikashindwa rada ni gani. Nikajaribu kumchoreshea sijui kuna do nategea sijui nini. Lakini Mungu ni mpoa tu. Akatulia. Akaniambia hii food tunakula na yeye.
Anakwambia lado acha za ovyo. Akaniambia nilikuwa nanipima. MC, nakwambia usiku nijaribu kukula sikuweza. Next day ni aje? Niliamka 6, nikajua mimi huku siko, rent sijalipa. Lado nimemchocha na mlipa kesho. Ai, mimi niliamka 6, nikachukua tu vitu twangu, nikachukua vitu zangu nikaweka kwa best mwingine huko nikazificha. Alafu by 7 nilikuwa kwa stage. Ikifika ni saa 4 za mchana nilikuwa home. Msee hapo nilijua beta kuhambu. Kutoka hiyo siku sijaijichocha tena nibaki chuo. Keep tuned na subscribe hapa. More video coming. Niko na episode 2 ya e-story. Fiti.